Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika sesheni yetu ya siku ya leo ya maombi, na tutaenda kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14, na kichwa cha ujumbe wangu nasema hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Mwanzo 18 mstari wa 14, Biblia inasema kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Na kuna kiulizo pale. Ukiendelea nasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sasa hili andiko linazaliwa kuanzia kwenye mstari wa 10 pale ambapo malaika wa Mungu anamwambia, ukianzia 9 anasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Mstari wa 10 akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana na mimi ni mzee? Hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana. Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana, ninamaanisha kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana, na mambo ya Mungu hayawezekani kwako ikiwa utamweka katika kundi la kutokumwamini. Ikiwa hautamwamini Mungu, basi mambo hayo hayatawezekana. Lakini kama utachukua hatua za kumwamini Mungu, mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Wakati mwingine tumepitia kwenye mambo magumu sana katika maisha yetu, na yakatufanya tukaona kwamba huenda kwa Mungu haya mambo hayawezekani tena. Lakini nataka leo nikukumbushe kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, mambo yote yanawezekana. Sasa tukirudi katika andiko tulilosoma, maneno haya yanatukumbusha kisa cha Sara na Ibrahimu. Sara na Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa kwamba atapata mtoto wa kiume ambaye ndio atakuwa mrithi wake. Aliahidiwa miaka mingi iliyopita, na hiyo ahadi ilikaa kwa muda mrefu bila kutimia, na inawezekana ikafika wakati mpaka Ibrahimu pengine alianza kukata tamaa. Sina uhakika wa hilo kwa sababu alijaandikwa kwamba alikata tamaa katika Biblia, lakini na imani kama umeahidiwa kitu kikakaa kwa muda mrefu, ni rahisi sana kuweza kukata tamaa na kuona kwamba huenda hicho kitu kiliahidiwa kwa bahati mbaya. Unajua vile mtu akifurahi wakati mwingine anaweza akaropoka tu kitu kwamba nitakufanyia na hiki, akatoa ahadi, lakini hiyo ahadi asitekeleze. Yamkini na Ibrahim kuna wakati alihisi kama Mungu alimpatia ile ahadi kwa sababu tu pengine alikuwa amefurahi, lakini hakuwa na nia ya kuitekeleza. Lakini nataka nikwambie leo kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Haijalishi umekaa na jambo linalokutesa kwa muda mrefu, haijalishi umekaa na teso lako kwa muda gani, haijalishi umekaa na ahadi yako kwa muda gani, haijalishi kwamba mbegu yako ya ukuu ndani yako imekaa kwa muda gani, lakini baada ya muda kufika, baada ya muda sahihi kufika, jambo lako litawezekana tena katika jina la Yesu. Nami nakutangazia nikiwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mambo yote yanawezekana. Kila jambo ulilohisi kwamba halitawezekana, asubuhi ya leo na siku ya leo nakutangazia kwamba inawezekana tena. Inawezekana tena katika jina la Yesu. Ninakutangazia kwamba inawezekana tena. Kandarabasiketemayanda, nimetumwa kukutangazia kwamba inawezekana tena katika lile ambalo limekutesa kwa muda mrefu na ukadhani kwamba limeshindikana. Nimetumwa kukutangazia siku ya leo ya kwamba linawezekana tena katika yale ambayo yalikuwa ni magumu kwako, yaliyokutesa kwa muda mrefu. Nimetumwa kukutangazia kwamba inawezekana tena katika jina la Yesu. Nasema inawezekana tena katika jina la Yesu. Yale yote yaliyoshindikana, natangaza kwamba inawezekana tena katika jina la Yesu. Hebu tusome kitabu kile cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia sura ya 32, the book of Jeremiah sura ya 32, kitabu cha Yeremia sura ya 32 na mstari ule wa 17. Yeremia 32 mstari wa 17, nami nitasoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mstari wa 17 anasema, Bwana Mungu, Tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoosha. Hapana neno lililogumu usiloliweza. Ni kama mshangao, anasema Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililogumu usiloliweza. Hapana neno lililogumu usiloliweza. Najua yako mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu kwa kweli hayawezekani, na wakati mwingine sifa zinatuzuia, sifa zinatukwamisha, qualification zinatukwamisha. Wakati mwingine unajiona kabisa ustahili, kwa sababu ni kweli vigezo hauna. Hata Sara hakuwa na vigezo vya kuzaa. Wote tunajua kibiolojia mwanamke akishafikisha miaka 40 tu anafika menopause, na wengine hadi miaka 50. Akishafika menopause hawezi kushika mimba tena, kwa sababu hata tu period zake zinakoma, hawezi tena, siku za wanawake zinakuwa zimekoma. Kwa hiyo hana uwezo wa kutungishwa mimba. Lakini Sara kwa uwezo wa Mungu alitungishwa mimba akiwa na miaka mingi, akiwa ni mzee. Inawezekana katika jina la Yesu. Rapakasikete mayanda. Yale yote yaliyoshindikana ninatangaza tena katika madhabahu hii ya kwamba yanawezekana tena kwa jina la Yesu. Yanawezekana tena. Yale uliyoyaomba kwa muda mrefu ukakata tamaa, ukidhani kwamba Mungu amekusahau, ukidhani kwamba Mungu amekusahau, ukidhani kwamba Mungu hatakupigania, ukidhani kwamba Mungu hatakujibu, ukidhani kwamba Mungu hatakupatia haja ya moyo wako uliyoiomba kwa miaka mingi, ninakutangazia katika jina la Yesu siku ya leo ya kwamba inawezekana tena. Hii rapakasekete mayanda, inawezekana tena kwa jina la Yesu. Inawezekana tena wewe kupata mtoto, inawezekana tena wewe kupata kazi, inawezekana tena wewe kuponywa afya yako, inawezekana tena wewe kupata amani katika ndoa yako, inawezekana tena wewe kuwa na amani katika maisha yako, inawezekana wewe kuwa na uchumi ulio imara katika familia yako katika jina la Yesu. Inawezekana wewe kustawi katika huduma yako, inawezekana tena kwa jina la Yesu. Inawezekana wewe kupandishwa cheo, inawezekana wewe kupandishwa mshahara, inawezekana wewe kumcha Mungu, inawezekana wewe kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Inawezekana tena, inawezekana katika jina la Yesu. Nimetumwa nikutangazia asubuhi ya leo ya kwamba inawezekana ukapona, inawezekana katika jina la Yesu, inawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuende kwenye kitabu cha Luka. Kanda rabasikerebo rikatebakayanabokasike ramandokorobokasiketema rinderekayeterekositerebo repokosopokayatabayata. Twende kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, nitarudia. Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tazama, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Arabaseketemayandarabasike. Imeishia tu hapo hapo, inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tunamwomba Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote. Tunamwomba Mungu anayeweza kujibu maombi. Tunamwomba Mungu anayeweza kutupa neema. Tunamwomba Mungu anayeweza kutusaidia. Tunamwomba Mungu anayeweza kutupatia upenyo mahali pasipokuwa na upenyo, anayeweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Tazama, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hapa anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa ni kanuni, hiyo ni kanuni. Ukiona sehemu imesema kwa kuwa, kwa kuwa, that means it's a formula. Inaeleza, hiyo ni kanuni. Inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. It's obvious. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tarabasekeremandakaba. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ya Mungu na iwe juu yako. Ribokatabakoseketemayanda retetetepakasikete. Hakuna neno la kumshinda Mungu. Rapakosekete mayanda. Mambo yote yanawezekana katika jina la Yesu. Reketebakoseke. Ayubu 42:2.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ribokosokotopokasiketema rapakoseketema yandarabakoseke. Mambo yote ambayo yalikuwa hayawezekani ninatangaza sasa yanawezekana. Mambo yote ambayo yalikuwa hayawezekani katika ndoa yako sasa yanawezekana katika jina la Yesu. Mambo yote ambayo yalikuwa hayawezekani karabakoseketema, ninatangaza ya kwamba yanawezekana tena. Katapakasiketema rapakoseketema yandakaraba yatatapakoseketema yanda ripokosokotopo karaka. Mambo yote ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana tena kwa jina la Yesu. Repakasiketema yanda. Mambo yote yaliyokuwa yameshindikana katika jina la Yesu yanawezekana tena, yanawezekana tena katika jina la Yesu. Mambo yote yaliyokuwa yameshindikana ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba yanawezekana tena. Rapakoseketema. Maono yaliyokuwa yamedumaa yanawezekana tena kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yako iliyokuwa imefeli, mipango yako iliyokuwa imekwama, ninatangaza siku ya leo ya kwamba inawezekana tena. Rapakoseketema yanda ribokosokotomo. Maono yaliyokuwa yamekufa yanafufuka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na yanawezekana tena. Repakoseketemayendereka. Ugonjwa uliokutesa kwa muda mrefu bila kupona, ukazunguka katika hospitali zote, ukapata madawa ya kila aina, lakini hayakukusaidia. Nasema ugonjwa huo leo unapona katika jina la Yesu. Leo unapona kwa jina la Yesu, na uwe mzima kwa jina la Yesu, na uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Ribokotopokasika ramandoketepasa rikatapokasike. Mipango yako iliyokwama na kuvurugika inapangika tena repakatapakoseke na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rinderebasiketema. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Nimetumwa kukutangazia kwamba inawezekana tena katika jina la Yesu. Inawezekana tena ukainuliwa. Inawezekana tena ukawa na afya njema. Inawezekana tena ukawa na uzima. Inawezekana tena ukainuliwa kwa jina la Yesu. Inawezekana tena ukaweza kumcha Mungu kwa jina la Yesu. Inawezekana tena ukaishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Inawezekana tena ukapata neema mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Inawezekana tena maisha yako uliyopoteza ya kiroho yakakurejea tena katika jina la Yesu. Inawezekana tena amani ikarejea katika ndoa yako. Inawezekana tena biashara yako ikasimama vizuri. Inawezekana tena afya za watoto wako zikawa bora. Inawezekana tena uchumi wako ukaponywa kwa jina la Yesu. Inawezekana tena ukainuliwa kiuchumi katika jina la Yesu. Inawezekana tena, inawezekana tena. Repakatapakasiketemaya kandarabakoseketepakayete, ukapata fursa ulizokuwa umezipoteza. Inawezekana tena. Karabakoseke, ukapandishwa cheo bila CV. Inawezekana. Repakoseketemayanda karaba, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Na kama wewe hujaokoka, unaweza kufuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, nirehemu na kunitakasa. Ninakuamini wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nami naokoka na kukuamini wewe Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Nimekuja kukutangazia tu kwamba inawezekana tena, inawezekana tena katika jina la Yesu. Nimekuja kukutangazia kwamba inawezekana tena. Repokasiterekayataba katapakasike, inawezekana tena katika jina la Yesu. Inawezekana, inawezekana katika jina la Yesu. Amen, amen. Nakutuma ukabarikiwe, siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.